Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah wassalatu wassalam ala rasulillahi wa baad. Tukiwa katika hili suala mama na baba na mume, twaa inayochangulizwa zaidi ni ipi kwa binti? Tusitatize mambo yasiyokuwa na matatizo, na ikiwa yamesimama na matatizo, tutafute utaratibu wa kuyatatua kwa utatuzi wa kitabu chenye kutuchachulia mambo na sunna iliyosihi iliyofafanuliwa na Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, ikiwa ni suluhu kwenye kila upande wa maisha ya wanadamu wote na maisha ya mume na mke haswa katika nyumba yake. Sasa Al-Imamu Ahmad tulisema kasema kwenye mwanamke mwenye mume na mama ambaye ni mgonjwa, taatu zaujiha, mwanamke kumtii mumewe ikiwa amenzuia asitoke, au jabu alaiha min ummiha, itawajibika zaidi kwake kuliko mamake kutoka bila idhini ya mume, illa an ya'dhana laha, isipokuwa ampe idhini, amruhusu, nenda kantembelee mamako, nenda kamuuguze mamako. Qala fil insaf, sikiliza hiyo makala, la yalzamuha ta'atu abawaiha fi firaqi zawjiha, hainlazimu binti mke kutii wazazi wake katika kufarikana na mumewe. Haya sasa hapo jaza mwenyewe ndugu yangu, ni wangapi, ni wangapi, ni wangapi walofarikanishwa? Na tuambiwa haijuzu wala ziyaratin, wala ziara bila idhini. Mume akikwambia ha, usiende, usiende, na pengine huwa ameona mengi jamani. Bahari hii si nyepesi hivyo wala si nzito hivyo. Kwa nini si nyepesi hivyo, si nzito hivyo? Ni msimamo wakati, kwa kuwa kila jambo laweza kutokea katika maisha ya ndoa. Ndio ikawa safari safari, mara bahari huchefuka, mara bahari huwa baridi kama tandiko, kama zulia la sitting room. Ndivyo mambo yalivyo. Na katika maisha ya ndoa hutokea mambo yakawa shwari, mara hutokea michefuko. Ni ufahamu tu wapi mimi natakiwa nishike ili litokealo liwe nitalipatia utatuzi wake. Taib, wanahwiha, na mfano wake. Bal taatu zawjiha ahaq, bali twaa ya kumtii mumewe ndio haki zaidi. Lakini twajua sisi papachiko, Sheikh, uweza ukapigiwa simu tu, na sisi tukipigiana simu kwenye matokeo sheshegi huwa nlingi, kuna sheshegi kweli kweli. Uweza kumpigia mtu simu, pengine mama kidogo tu mafua yamembana, basi akawa anapumua. Ukipiga simu haraka, nshika mpache mamako uko katika sakaratul maut, ukichelewa humpache. Hebu niambie, ukimwambia binti hivyo uko kwa mume wake ataelewa vipi? Na yule ni mamako. Hata angalia mambo ya kutaka ruhusa, hata angalia kupiga simu kama muye atatoka tumbi. Pia na sisi katika kueleza na habari tuwe ni wataratibu. Pia sisi katika matokeo tupasheni habari kwa taratibu, tusitishaneni kwenye matokeo, wala tusifanye matokeo makubwa makubwa mpaka mtu ikawa hutamani kufanya lolote. Hatia tu ni taarifa na habari. Hizi taarifa na habari wakati mwingine huleta matatizo makubwa katika maisha ya wanadamu. Ndipo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala katika aya 6 Suratul Hujurat amewanadia waumini kwa kusema, ya ayyuhalladhina amanu, enyi mlioamini, in jaakum fasiqun binaba'in fatabayyanu, awajiliapo mtu fasik na habari ichunguzeni. Fanya uchunguzi, fanya ufafanuzi, fanya uhakika, kwa sababu venye kuzidisha ni mengi. Kwenye moja tokeo huchiwa 10 ambao hayako. Subhanallah, kana wale mashetani venye kwenda mbinguni kuiba siri, ukweli ni mmoja, 99 ni urongo mtupu. Na hapa ndipo panapoharibika mambo ya ndoa. Ndugu zangu katika imani, Ibn Hajar al-Haythami katika Fatawa al-Fiqhiyya al-Kubra, baada dhikri al-ahwali ad-daruriyya, Baada ya kutaja hali za dharura allati yajuzu lilmar'ati alkhuruju fiha, ambao yafaa kwa mwanamke kutoka katika hali ya dharura hizo, duna idhini zaujiha. Kasemaje? La liiyadati maridhin, si kwa kumzuru mgonjwa, lazima utake idhini. Kila kitu ruhusa tu, hata nchukwenda kutoka kuuliza habari hapo kwa majirani pia. Kila kitu kwa ruhusa. Utakia nini kutaka kila kitu kutoka bila ruhusa? Kwa nini iwe kutoka kwako kutoka bila ruhusa na uko chini ya isma ya mume? Wa in kana abaha, hata kama babake, mpaka mumeo akupe ruhusa, nenda kantembelee babako. Leo siende. Kwani hana haki mume kwambia keti tu hapa, hata kama huna la kufanya lolote, keti tu, huangaliana tu. Halivi hilo, mko katika maisha ya ndoa eti. Wala limautihi, sikia maneno, hata kwenye kifo chake. Washuhudi jenazatihi, na kushuhudia jeneza. Wameenda kwenye msimamo huo tu huturudisha kwamba twaa ya mke kwa mumewe yachangulizwa zaidi, lakini tu katika wema. Na Alhamawi haya yako yani qalahu Alhamawi, intaha, maneno yake akaishia hapo. Hayasikiliza Sheikhul Islam Ahmad ibn Taymiyyah rahmatullahi alayhi rahmatan wasi'a, atufungia kikao chetu kwenye fatawa zake kwa kusema hivi: almar'atu, mwanamke, idha tuzuwijat, anapoolewa mwanamke ikiwa ashaolewa, kana zawjuha amlaka biha min abawaiha, mumewe huwa ni mwenye kummiliki zaidi kuliko babake na mamake, kuliko wazazi wake. Maneno ya Sheikhul Islam. Wa ta'atu zawjiha alaiha, na twaa yake huyo binti aliolewa, aujabu, yawajibika zaidi kumtii mumewe zaidi. Intaha. Waqala aidan, atufungia kikao Ibn Taymiyyah kwa kusema tena, falaisa laha an takhruja min manzilihi illa biidhni, hana haki ya kutoka kwenye nyumba yake isipokuwa kwa idhini yake. Wewe hujakutakiwa, wewe hujakupewa ruhusa na rafiki yako tuchutoke nao chonda harusini, chonende leo kuna kesha. Angalia mimi sikumwambia kama mume wangu hayuko kama, lakini hana wasiwasi. Sasa wewe kama huna wasiwasi, una uhakika gani huna kuja kunitoa wasiwasi? Wajuaje? Ndivyo namna tunavyoharibiana. Na siku zote ndugu zanguni, wenye mbinu za kuharibu ni nyingi sana kuliko mbinu za kuchengeza. Wanaoshikana kwa ajili ya Mungu hutafuta mbinu watengane, ndio furaha ya wengi katika walimwengu. Si haki kufanya hivyo. Falaisa laha an takhruja min manzilihi illa biidhni, hana haki ya kutoka isipokuwa kwa idhini yake. Mbona pale ambapo watakiwa utoke bila idhini, sheria imekwambia toka, moto huo kwenye nyumba, usingoje idhini. Ukingoje idhini litakutwa jivu, unatoka moja kwa moja. Sheria haikukupatiliza. Lakini na pale ambapo hutakiwi kutoka mpaka idhini, huna haki ya kutoka. Kwa hizo harusi zenu na kwa hao machanga yenu ndio alotuharibia mengi katika takamano la ndoa. Sawaan amaraha abuha, sawa muamrishe babake, wakati mwingine baba hapana, mimi nimeita watu wote lazima uje, akupe ruhusa sikupe, mimi mbabako. Ni baba kikweli, lakini sasa hako katika isma yako, iko katika isma ya mumewe. Huna haki baba kwambia njoo, mimi nakwambia njoo. Akitaka kubaki na wewe abaki, asipotaka kwate. Sivyo, mambo hayaendi hivyo. Sikilizeni maneno ya wanavyuoni. Au ummaha, ama mamake. Mama akwambia njoo, mimi leo nitakwenda harusi ya fulani. Wewe pengine hata uko njoo, hakuna wasiwasi, mama mume wangu sijamwambia. Nawe akija tutamueleza, maadamu mimi nimefuatana na wewe hatakuwa na wasiwasi wote. Jamani, tusendeni kinamna hiyo. Au ghairu abawaiha, ama wasiokuwa wazazi wote. Wangapi ambao si mama na baba huchangia kwa binti aliolewa mambo yakaharibika. Yote haya yako bitifaqil aimma. Haya yamezungumzwa na Ibn Taymiyyah, ndivyo namna alivyowafikiana na wanavyuoni kwamba si haki mwanamke kutoka bila ya idhini. Taib, wa mimma sabaka, na kwa yote yaliyochangulia, ndugu zangu, na kwa yote yaliyochangulia, yatabayanu, inabainika anna ta'ata zauji, kwamba twaa ya kutiiwa mume Akadu min taati lwalidaini, imekokotezwa sana na kutiliwa nguvu sana kuliko kutii wazee wawili. Ijma'an, kwa ijmai ya wanavyoni, kwa ijmai ya wanavyoni. Kwa hivyo utaratibu uwe ni huu, na kupa shauri, hata kukitokea la kutokea, usiwe mwepesi wa kutoka. Wajulikana una mamako na babako, lakini huko kwao tena huko kwa mume wako, chengeza kwako zaidi, lakini sio kwamba kwa kuharibu kule kule. Utiifu hauondoki wazazi wako, lakini huku ni utiifu zaidi, kwa sababu uko katika isma yake. Na mfano mumeo akava hukuchesa kimavazi, hukuchesa kichakula, hukuchesa kitiba, hukuchesa kitangamano. Suala na kuuliza, ni haki zako hizo ama si haki zako? Jibu ni haki. Ikiwa ni haki, haki huchechewa ama humbiriwa? Haki huchechewa. Kuchechea kwa haki kwa hekima na siasa, ama kwa mabavu na ufidhuli na ubaradhuli? Kwa hekima na siasa. Ukiichechea haki yako kwa mbinu zitakiwazo, haki utazipata. Ukichechea haki yako kwa nguvu na maneno ya kuchefua, haki utazikosa, na hatimaye itakuwa ni farakano. Na waume na waume ni sisi na nyinyi, hamuati kutujua, na ujanja wetu mwaujua, na ubaranganya mwingi mwaujua kwa pande zote mbili. Kwa hivyo, kwa kuwa twajuana, tujuane na kukufanyia na siasa kwenye kuliwazana na kwenye kunasihiana. Usishike uambiwalo na jirani ataka kukuvundia na yake kisha amwendee. Usishike kwa wanaokutembelea sana, chunga sana. Wakati mwingine mtu akija kukutembelea haji kwa moja, huja kwa 100 na zaidi. Haji kwa lile alilokuja kukutembelea tu, atakuja na hili na hili na maneno haya na kutotora huku na mbinu huku na fitna huku. Usipotia akili yake atamwendea na yako yatakuvundikia, kisha hata kusikitikia wala kukuinua mkono, atabarikia hilo. Mwenyezi Mungu atuhifadhi na ahifadhi ndoa zetu, ahifadhi wake zetu, atudumishe mpaka tuzikane inshallah. Innahu waliyu dhalika walqadiru alayhi. Wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.